Malengo hayajatimia yote, ila nusu ya malengo nilopanga nimetimiza. Yeah.
Kwenye hili jambo lako sasa, wale ambao umewalika wametimia vile ambavyo watu wamevipanga vipo?
Siwezi jua kwa sababu muda bado. Tusubiri, tujipe muda. Kama wote nilioalika wamekuja au wajaja, lakini nimealika watu wengi sana na nina imani wote watakuja. Yeah.
Sawa, miaka 10 ya upambanaji, waambie Watanzania nini tafsiri yake?
Ninajipongeza kwa kupambana, ni mwanamke jasiri, nisitegemea mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu alioniumba, nikasimama, nikathubutu na nikaweza. Yeah.
Kipi ambacho kinakujia ukisema miaka 10, maisha ambayo umeishi nje ya Tanzania, nje kwa maana kwa mbali na nyumbani?
Mateso, manyanyaso, kumisi watoto, familia, mama, baba, marafiki, nikikumbuka ndio maana nikaona nifanye kitu kikubwa kama hiki. Yeah.
Kwenye hili wazazi wapo?
Kusema kweli wazazi wangu mimi ni watu wa dini, ila baadhi ya familia wamenisupport. Yeah.
Lakini wao wamebariki.
Wamebariki, tunakubariki, ingawa tutakuja ila tunakubariki, pongezi zako. Yeah, kwa sababu wanajua mimi ni binti yao mpambanaji na wananipenda. Yeah, mama amenibariki.
Sawa, moja kati ya swali ambalo naamini viewers wengi watauliza ama comment zitakuwa nyingi sana. Miaka 10 ya upambanaji, umetoka nyumbani kwenda kupambana, kutafuta, unarudi unafanya shughuli. Watu walitarajia labda ufanye dua labda ama utoe misaada kwa watoto na mambo kama hayo, badala yake unakuja kufanya kitu kama hiki. Tuwajibu wao kabla bado hajaenda kuuliza.
Yaani mimi ni mtu ambaye nafanya ibada kwa siri. Kwa hiyo hata kama nikitoa, kama natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inabaki kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu fulani aone. Nafanya kwa sababu ya Allah. Yeah, sifanyi kwa sababu ya mtu yoyote. Dua nilifanya na nilichojaliwa kutoa sadaka nilitoa. Yeah.
Kweli tulitoa?
Nilitoa mashallah, alhamdulillah. Yeah, na ninaendelea kutoa mpaka sasa. Yeah.
Labda tungependa kufahamu, tunajua umepitia changamoto nyingi huko nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Unawaambia nini vijana ambao wanaenda kutafuta maisha huko nje ya nchi? Wanatoka Tanzania wanaenda huko nje.
Yeah.
Nadhani.
Ninachoambia wakaze buti, wapambane, waangalie kilichowapeleka. Wafanye, wafike, wataweza.
Kwenye hili umeandaa nini?
Nimeandaa historia nusu kidogo kidogo ya maisha, kufurahi, kuenjoy, ya kula, ya.
Ila tusilie maana unamwaga mchozi wa siku.
Nitajikaza, ila kulia kuna vitu vingi nikikumbuka lazima nilie. Yeah.
Ulisoma zile comment mara baada ya kufanya ile interview?
Yaani toka nilipofanya ile interview ni sikupitia sana, bali nilikuwa busy na shughuli. Inshallah kuanzia kesho nitakaa chini nitawajibu wa Tanzania vipenzi vyangu mlivyokuwa Omani. Pia napenda kuwasupport mabinti wote mnapambana Omani, mdogo wangu wa Asma Figa, pambana sana na kuombea utoboe na ufikishe malengo yako.
Sawa, kwenye hili nani ambaye tunakwenda kumshukuru kukamilisha siku miaka 10 ya mapambano?
Ili swala naenda kumshukuru cha kwanza Mwenyezi Mungu, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Maanake niliuza sare, nikauza kadi, wakanunua, ndo nikaandaa hiki kitu. Yeah.
Sasa twende tukaenjoy.
Okay, karibuni na ninawapenda.